Kumbuka tuko kwenye kipindi cha uchaguzi wa viongozi wa TFF na wanachagua kamati tendaji, kwa maana ya kwamba wanachagua rais, makamu wa rais wa TFF na watendaji wengine 13 kutoka kwenye kanda 13. Sasa uchaguzi uko tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu, ni kama wiki mbili mbele ya safari. Lakini tumepokea taarifa za kwamba wagombea wameshaanza njia za kutafuta kurubuni wapiga kura, na kwa hiyo wanapita katika mikoa mbalimbali waliko wajumbe wa mkutano mkuu. Sasa tulipata hizi taarifa jana kwamba wapo wajumbe waliotoka Dar es Salaam, wengine wametoka Mbeya, na tulivyofuatilia zikawa za kweli, tukajaribu kukimbizana nao kwenye engo ambazo walifikiri watajificha, na mnamo muda wa kama saa 3 usiku tuliweza kuwatia nguvuni wakiwa wajumbe 13. Hao wajumbe wote ni wapiga kura wa mkutano mkuu, ni wajumbe wa mkutano mkuu na wanapiga kura, lakini miongoni mwao wapo kama watu 4 wanagombea nafasi ya mjumbe wa kamati ya utendaji. Sasa kama chombo tumewakuta kwenye mazingira ambayo ni tatanishi, ambayo yanaashiria kweli kuna viashiria vya rushwa, na kwa sasa hivi tunaendelea nao kwenye kama kwa uchunguzi, tumewashikilia tangu jana na si muda mrefu tumewachia kwa dhamana, tukiendelea kukamilisha uchunguzi. Tutakapopata ushahidi unaoweza kuwatia hatiani kwa maana ya makosa ya rushwa na kukiuka kanuni za uchaguzi wa TFF, tutawafikisha mahakamani. Lakini kipo kichaka walichojaribu kujificha kwamba wamekuja kwenye uzinduzi wa Ndondo Cup Mwanza. Sasa maelekezo tuliyoyatoa kama taasisi, uchaguzi uko tarehe 12 mwezi wa 8, na kwa lugha rahisi tu tuna wiki mbili. Kwa tumetoa maelekezo Ndondo Cup, shughuli zote zinazoendeshwa kwa Ndondo Cup zisimame, kwa sababu ndiko kuna kichaka. Kwa sababu walikuwa wanatoka hapa wanaenda Mbeya, alafu wanatoka Mbeya tarehe 6 wanarudi tena hapa, na uchaguzi ni tarehe 12 mwezi wa 8. Maana yake kukiwa na mkusanyiko kwa jina la Ndondo Cup, wanaweza wakakutana na wajumbe wapiga kura kirahisi. Kwa hiyo wanaweza kutembeza hela zao. Kwa hiyo ule tumeona ni mwanya. Kwa hiyo tumeagiza usimame mpaka baada ya uchaguzi. Lakini wakati huo huo tunaendelea na uchunguzi kubaini kama kuna makosa ya rushwa yanaweza kubainika na tukawafikisha mahakamani. Ya leo, la tukio la leo, hatukuwa na namna ya kulizuia kwa sababu tumetoa maelekezo around saa 7:30 na ratiba ilikuwa saa 6. Lakini mhusika mkubwa sidhani kama mlimuona kule kwa sababu tulikuwa naye timu kuandaliwa, lakini tumezuia harakati za viongozi wa TFF kwa maana ya viongozi wa kanda hizi kumove kwenda sehemu fulani kwamba kuna Ndondo Cup uzinduzi. Kwa sababu walikuwa wanazindua hapa leo, wanaenda Mbeya kuzindua, alafu wanarudi tena kwa mkutano tu. Kama ni schedule imepangwa kwa ajili ya michezo kufanyika mwezi Septemba, ile haijazuiliwa. Lakini hii mikutano ya viongozi sisi ndio tumeisitisha, kwa sababu wanapomove hivi wanamove, wanaita wajumbe ambao ni wapiga kura, na ndiko wanakoweza kutumia hiyo mianya ya kutoa rushwa.
Kwa maana ndogo ni kwamba mpaka saizi hamna kitu chochote ambacho kinaruhusiwa cha kimichezo kuwa na mkusanyiko mkubwa kama aina ya Ndondo Cup kwa maana fupi.
Sio mkusanyiko. Yaani tunachosema hapa ni wale wajumbe. Unajua ni wachache sana.
Ndio.
Wajumbe kwa maana ya mkoa ni hawazidi 4.
Kweli.
Sawa. Sasa hawa wajumbe 4 wanapotoka hapa, na hawa wanawakilisha mikoa miwili. Kwa maana kwa mfano hapa kanda ya Mwanza inachukua mkoa wa Mwanza na Mara.
Lakini kuna kanda ya Shinyanga na Simiyu, ni kanda moja hiyo. Kuna kanda ya Tabora na Kigoma, na hao wote walikuja na tumewakamata. Sasa walikuja wakifikiri wanakuja kwenye Ndondo Cup. Ukimuuliza mwenye Ndondo Cup anasema sijawalika. Sio mkoa uliowalika. Waliletwa na nani? Wameitana wao huko, tunakutana Mwanza, tutamalizana mambo yetu hivyo. Kwa hiyo inawezekana pia zoezi lilifanyika mapema kabla ya mgao wa hela, hatukuzikamata, hatuwezi kunani. Lakini mazingira yote yanaviashiria kampeni zimeshaanza wakati kipindi chake hakijaruhusiwa. Na kama zinaanza maana yake zinaenda na lubricant. Yaani mimi ni wa fulani lazima nile. Inawezekana huyu anatoka na sio hawa tu, bahati mbaya wengine wametuchoropoka. Kuna mmoja ametoka Iringa leo tumemsikia wameshahodi na kikao na watu wa Mara. Lakini tunaendelea nao kuwafuatilia. Kwa hakuna mtu ambaye atabaki salama kwenye hili zoezi. Tutahakikisha penye harufu ya rushwa, mmoja wale watu they are not recommended even to be miongoni mwa watu ambao watapigiwa kura.
Rai yako sasa kwa watu ambao pia wanashiriki uchaguzi moja kwa moja wa shirikisho kwa mwezi wa 8.
Moja ni kwamba tunawaomba wale wagombea waheshimu sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na chama chao wenyewe, kwa sababu unapoanza kufanya kampeni leo unamnyima haki mtu mwingine ambaye anasubiri utaratibu. Lakini hii sio tu kwamba wanafanya hivyo, wasitafute uongozi wa kutoa rushwa. Maana yake hapo hawatafuti kuwatendea haki wa Tanzania, wanachotafuta ni kujitendea haki wenyewe. Tutapata shida tutakapokuwa tumepata viongozi waliopita kwa rushwa. Hawatatenda haki kwa maana ya kuendeleza michezo nchini kwetu.
Labda pengine kuna orodha kamili ya majina ambayo mliweza, watu ambao mliweza kuwatia mikononi
Wapo tunaweza tuka
ya wataje tu.
kuna Shaffih Dauda, huyu ni mgombea. Kuna Elias Mwanjale ni mgombea. Kuna Bernard Lugola naye ni mgombea, huyu ni wa Shinyanga, nafikiri mnamfahamu. Kuna Almasi Kasongo, yeye ni mpiga kura na ni mwenyekiti wa Dar es Salaam. Kuna Leonard Malongo ni katibu mkuu hapa MZA,
ZFA.
MZFA, lakini naye ni mpiga kura. Tuna Effam Majinge, huyu ni mjumbe wa mkutano mkuu na ni mgombea. Osuri Charles Osuri, huyu ametoka Simiyu, ni mpiga kura. Tuna Richard Kienze, huyu ametoka Tabora, ni mpiga kura. Tuna Kevin Patrick Chela, huyu ni mpiga kura na mnawafahamu. Mtu mwingine ni Lazack Juma Ilumba, huyu ni mpiga kura, ametokea Tabora. Sasa unaona hii timu imekusanya kanda, lakini imeenda beyond mpaka watu wa Mbeya. Sio mikakati rahisi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.